You?
I'm fine. And you?
I'm good.
Okay.
You have a very good, fantastic positions on the league due to the way you just playing. First, due to Young Africans match, and that was like the way of your result.
Okay.
How can you explain to us?
Well, I first of all, I thank God. Inshallah, everything is going well for us. And thanks to the new coach, Hakim, he has changed the face of the team, the training programs, brought the players together, and the management too with their support. And everybody is queuing into what they are bringing for us. And the result is coming. We thank God.
Obviously, we know that a goalkeeper is just the first eye of the pitch. What thing will be just bad to your players when they do it like difficultly, maybe the way they are performing or playing?
No, well, you have to have understanding with your colleague. As a goalkeeper, I am the last man in the defense. I see everybody, their back. I instruct them what to do. So I have to have this relationship with them, my defenders especially. I don't have to have any problem with them. Talk to them in a good way. We communicate very well. And as a team, we work together to achieve results.
What thing will just make you be sad when your players do in the pitch?
What will make me what?
Be sad, much, much sad.
Oh. Well, even if I'm sad, I will not show to the camera or to the audience that I'm sad. We talk that one inside the dressing room to protect our own interest and our image. Yeah.
Due to their performance on the pitch, the thing which will just make a mistake to them and you make...
Everybody in the field of play makes mistake. The goalkeeper can make mistake, player can make mistake. The other time I didn't have a good game, but the other time my colleague had a good game against Yanga. So we support each other. So even if they do mistake, we cover their mistake until we get to the dressing room.
Out of Tabora United, which goalkeeper you appreciate much in the league?
I've always been a fan of Djigui Diarra because I played against him when I was with Rivers United.
Djigui Diarra. Yes.
Played CAF matches 4 times. You understand? So he's my good friend. I also like Aishi Manula, I like Kamara. They're all good. And my 3 goalkeepers here as well. They are all good.
Most challenge goalkeeper, who is it?
Where?
Most challenge goalkeeper within the league.
Okay, within the league here?
Yes.
Who will I call? Who will I call? Kamara.
Kamara. Why Kamara?
I know what I'm saying.
Why? We need to know why Kamara is the challenge goalkeeper.
No. I respect. I just choose him, but no. I don't want to talk further on that. Okay.
Okay. To your striker, Tabora the strikers, who is the best striker to you on your behalf?
I love all of them. I love all of them. Maximum respect to all of them. They are all playing well, but I'm not picking Makambo because he's the best, but I have played against Makambo, I played against Yacouba when they were with Yanga. So from that tussle in the past, I think 2 of them are the strikers I have competed against, and I'm playing with them now.
We need to know on your side, what was the very difficult match, or yes, difficult match within this year?
Within this year?
Yeah.
Tanzanian teams, they have strong players. We have played tough matches, like the first league match here we played against Simba. Our coach could not use all the foreign players because we have not been registered. And again, the match in the JKT, it wasn't the best game for me, but I thank God I'm back. And it can happen, it's football. So the match here against Simba that the boys that are registered have not played, and the JKT match.
We need to know, what challenge have you faced through the Tanzanian League?
The journey is always long. You embark on far journeys, and sometimes you play by 2. You understand? So it's not really easy playing at that period of the weather and the long journey involved. But aside that, everything is going well.
Cooperations between you and other goalkeepers on Tabora United?
Yeah. Sochima Victor, Harun Mandanda, and Masalanga. Three of us are like brothers. Anybody that plays is not a problem. The most important thing is that the team wins. You understand? So we appreciate each other. We are not competing for anything. We're only competing for the best interest of the club.
Do you think to be on top 4 of the NBC Premier Leagues in this year, 2025, 2024, 2025?
Yeah, it's possible. We can do it. Very, very possible. We can do it, inshallah.
Any words to your fiancés of Tabora United?
Our fans, I said they are supporting us happily, and we are doing our best in the field of play to make them happy. So we continue to do that until the league is over. We achieve a very good finish in the table.
Thank you.
Thank you.
Kwanza hongereni kwa performance ambayo mnakuwa nayo kwa msimu huu, hasa hasa pale ambapo mpoanza kumtikisa tikisa Young Africans.
Asante, tunashukuru.
Kesho mnaenda kukutana na KMC, maandalizi yenu yapoje na jinsi gani ambavyo mna cooperate na kocha wenu?
Maandalizi yako vizuri katika mchezo wa kesho, na imani kila kitu kitakuwa kiko vizuri. Tunamfanyia mazoezi leo siku ya mwisho. Na imani mambo yote yatakuwa vizuri.
Tangu msimu huu uanze 2024 2025, kwa changamoto yote ambayo umewahi kuipitia ambayo unasema hii ni changamoto kubwa sana kwa upande wangu?
Changamoto zipo katika mpira, kuna up and down, so inapotokea tunaiface. Haina shida.
Tungependa kujua katika upande wenu wa keeping, goal keepings. Yapi ambao mkiyaona au maana kama tunavyojua nyinyi ndio mnakuwa jicho kubwa la uwanja. Hususan kwa wachezaji wenu ambao mnacheza nao. Je, kitu gani ambacho wachezaji wenu wakikifanya mnaona kabisa hapa amezingua?
Hamna, mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kufanya makosa na mimi mwenyewe naweza nikafanya makosa, lakini inapotokea makosa una motivate mwenzako ili aweze kuwa katika sehemu nzuri ya mchezo ili alichokifanya asikirudie, acheze vizuri next time.
Mechi gani ambayo ilikuwa ngumu kwa upande wako katika msimu huu?
Mechi ngumu zilikuwepo tatu hivi.
Ipi na ipi na ipi na ipi?
Ilikuwepo ya Simba hapa ile ya kwanza, na ilikuwepo ya nyumbani na Prisoni tunatoka bila bila, na pia ilikuwepo na Fountain Gate ambayo tulifungwa 3-1.
Katika upande wenu wa klabu yenu, mechi gani ambazo zinakuwa zina muhemko mkubwa, za nyumbani ama za ugenini?
Sisi kwa klabu yetu kila mechi ina muhemko sana, yani yoyote ambayo itakuwepo nyumbani, ugenini, yani ina muhemko kwa sababu watu wanahitaji pointi na wanahitaji kukaa sehemu nzuri ili mwisho wa ligi tuweze kuwa sehemu salama na tumalize katika sehemu nzuri zaidi.
Tukizungumzia upande wa mabeki wenu, wanapa chachu gani mkiwa uwanjani?
Mabeki ni sehemu nzuri sana katika position yetu na wanafanya vizuri kwa maana wanasaidia kutulinda sisi na sisi tunawalinda wao, so teamwork ndio inafanya watu wote tuweze kupata matokeo kwa sahihi.
Je, kwa kikosi hichi cha 2024 2025 tunaweza tutegemee kukiona kikiwa kwenye top 4?
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua, kila kitu kinawezekana, na imani maandalizi yako vizuri, Mungu akitoa uzima na atakalolipanga Mungu, kwa sababu sisi tuna ya kwetu tunawapanga, lakini Mungu ana ya kwake ambayo kayapanga. So ya Mungu ni makubwa kuliko ya kwetu.
Yapi ambayo mnajivunia kutoka kwa coach?
Tunajivunia kocha ni mtu peace sana, mcheshi, yani ni kijana alafu anaishi na watu vizuri.
Mambo gani ambayo akiwa mmepoteza mwelekeo akienda kuambia huko mkiwa katika vyumba vya kupumzikia ambavyo vinatia morali sana, hata mkirudi katika uchezoni mnakuwa mnarudi katika quality nzuri sana?
Mambo anayofanya anatuambia tu sisi ni binadamu, kwa sababu it means binadamu akishakuwa binadamu kuna sometime atakosea, kuna sometime atapatia. So unapopatia basi endelea kufanya vizuri, na unapokosea basi hakikisha makosa unayofanya asikurudie tena.
Tunaelekea katika kuendeleza hii ligi baada ya kutoka kuna mapumziko ya mechi za kimataifa. Je, mwenendo wenu na jinsi ambavyo mmejipanga tutarajie nini?
Tutarajie kwa maana sisi tunahitaji kuwa sehemu nzuri. Kwa hiyo kila ambapo tutapoingia kwenye mchezo tutakuwa tuna akili ya kupata matokeo. Lolote litakalokuja mbele yetu ni mpira, kwa sababu una matokeo matatu, lakini Mwenyezi Mungu tunamwomba tuongoze, atupe ile kwa la heri, atuepushie ile kwa la shari.
Neno lolote kwa mashabiki zenu wa Tabora United?
Wana Tabora, imani isiondoke kipindi cha furaha na hata itapokuja huzuni basi tuwe pamoja, kwa sababu anayetupa ni yule yule na anayetunyima ni yule yule.
Tunahitaji kumfahamu Haji kiuhalisia kuanzia historia yake mpaka sasa hivi alipo.
Nani?
Wewe?
Ah,
Tunataka tukujue historia yako fupi. Yaani basi sawa, nikwambia kwamba jielezee kiufupi.
Mimi naitwa Haruni Mandanda, mzaliwa wa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Historia yangu fupi, nimepita kama vilabu vitatu mpaka kufika hapa. Nimecheza Mbeya City, nikaenda EF, leo hii niko Tabora United.
Changamoto ambazo umezipitia kutoka upotokapo mpaka sasa hivi au ulichojifunza kutoka upotokapo mpaka sasa hivi?
Changamoto zipo kila sehemu na zinajirudia zile zile, lakini ni utofauti tu wa maeneo, huku Tabora, huku Mbeya City, huku EF.
Ulivyovijifunza kutoka upotokavyo mpaka sasa hivi?
Mimi bado naendelea kujifunza, maana vipo vingi, maana leo litakuja hili, kesho litakuja lingine, litabadilika rangi tu, lakini ni changamoto.
Asante sana. Congratulations for the results of NBC Premier Leagues. We seem that you are going in right way due to your positions you are going with. How can you explain to us the way your performance of the team? We need to know by your side.
Okay, thank you. Thank you so much. What I can say, like the confidence is gaining game after game. So it's the game itself that is pushing us each and every day. So that way it's giving us that confidence to play every game in that way.
Due to 2024-2025, what were the very difficult match to your side?
Which game?
I need to know to your side what was a very difficult match.
Oh, I think all the games are very tough.
No, there could be only one which was very toughly.
No matter the opponent.
3 points, 3 points.
I can say the one we draw 2-2.
I'm not 4 points.
Because when you are losing 2-0, it's not easy to come back and equalize and go back to 1 point.
3 points is
It's not easy. So it was very difficult. Yes.
The game which you was very interested with, which one?
Against Yanga.
Why against Yanga?
You know, it's a big team, so scoring 3 goals, so it's just a memory that you will never forget because it's a big team here in Tanzania. So that game against Yanga.
The match against Yanga make an history because a lot of places when you are passing through, there that poster 3 3 3-1 3-1. How is your feelings due to that match?
Winning against Yanga is always the best feeling, no matter about the fans and making noise whenever we are passing. No, we don't care about that, but we only care about ourselves. Getting a 3 point against Yanga is always the best feeling. Yes, so we don't care about fans shouting, calling us when we are passing along the way.
Hey,
No, we are happy about getting point against Yanga. It's a big team. Getting 3 points is not easy.
How have you interested your fans of Tabora United due to that match?
Like the fans, you know, they were very happy. The way they came to us when we were going back to Tabora, show us that we are together, we are as a family, so we are putting them all inside our hearts. So we are keeping them inside our hearts, our fans.
Tomorrow you have a match due to KMC. What you are willing or how have you prepared through that match?
We are okay, we are okay. We know it won't be easy. It's going to be a very tough game because they're from losing also their previous games, they're from losing. So it won't be easy to be very tough game, but we are well prepared. We are ready for that, as usual.
The people who are interested with you, what thing can you tell them?
I still have a contract with Tabora, so I have to finish my 1 year, then we'll see other things later. But for now, I'm a Tabora United player.
From where I come from, and now you are in Tanzanian League, do you think what's different or things are making you to say this is different or difficult, or challenges you face through from where you come from to Tanzania?
Okay, I was in Swaziland, but you know, when you are coming from another country to another country, it's always different. You have to get used to their culture, their food, their ground, people, everything, the weather. So there were challenges, but now I'm getting used. This is my second year in Tanzania, so I'm okay.
Cooperations with your other players, you and your players, how can you explain?
We are living as a family. We are always together. I won't lie to you. We are living as a family. We are always together. So nothing to complain.
Simple challenge. With a very stubborn player to your team.
Eh?
Very stubborn.
My team, Andy Bikoko.
Why?
Andy. Ah, this one.
Hey.
I hope you know. Ah, it's not easy. It's not easy, that one. He always want to do what he likes. So for that one, I can say it's Andy Bikoko.
Okay, if you have just need to, maybe you could be a coach to a next season or next years.
You just want to choose one player to be out of the bench against this Tabora United. Who you can put?
Ah, no. We are all here to deserve to play. So
that's why I tell you as a challenge. Who can you put a bench?
that Challenge. So I have to think about it because it won't be easy to choose a player. So we are very good players. It won't be easy to choose a player right now. I have to sit and think about it. So it won't be easy to choose. For now, I don't have a player to choose to take out from the team for the game tomorrow.
Okay, we need to know who player, if he's not on the way you are going in a, I mean, maybe can be or what, if he's not there absent, you can say this is not available today. Whom one? Due to his stubbornness, shortness, and whatever.
Sharpness. Ah, same. I'll go back to him.
Why him?
I explained to you. I'll go back to him. Yeah.
Okay.
He disturbs us. He always there making noise. You see, he's always there going up and down. You see. So when he's not there, you notice that he's not there. Yeah.
The advice of player who advise you much. If you go wrong, he advise you or whatever.
There are many, there are many, there are many, there are many. There are many. I can say Odongo, I can say Yakuba, I can say Makambo, I can say Muwanga, Andy as well. There are many.
Seriousness.
Seriousness, myself. I'm too serious. I'm too serious. Yeah.
Okay.
Even them, yeah, like those players, those mature players that I mentioned, they are also serious.
Who is your best player in the world right now?
Right now, right now I don't have, but my best player in the world is Messi. I love Messi, but for now I don't have.
The one who you are, I mean, you need to be a willing like him, or who makes you to be the way you are now?
A player.
Yeah.
I like, I don't know if you know him, he played for Tottenham, Romeo.
Romeo.
Yeah, he played for Argentina, you know. Yeah. I really love that player because he's very tough. I really enjoy the way he plays.
Okay, maybe you are going to choose and to be in a national team. What thing will you be able or you'll be thankful for it?
Sorry?
Maybe you have been called for the national team.
Okay.
What thing will be able or willing with it?
Something I would like to do or what? Yeah, the national team to play. When they call you for a national team, our first thing is just to go there and play. Not just to go there to be part of the team, but to go there and play. Yeah, to market yourself in the national team. Yeah.
When you do better thing in a speech or in a match, you give that gift to who? Maybe mother, or wife, or wherever.
First, I thank God, and I always think about my mother. So all the glory should go to her.
Who inspire you to be standing up and to fight till now you are?
Always my mom. Yeah, my mom is, she's everything. She always push me, praying for you even. You always advise you, calling you all the time. When something goes wrong, you always call you and advise you and give you hope and strength. So always my mom.
Okay, something to say to Tabora fans?
They should be they are going to be happy again. We are going to make them more happy. They should trust us again and be with us as a family once again. They are not going to be disappointed. So we are going to make them happy.
Thank you so much.
Thank you. Thank you.
Yeah, good.
Okay, ikitokea umekuwa kocha siku moja ndani ya kikosi cha Tabora United, ni mchezaji gani ungemweka benchi kwa siku hiyo?
Unajua kuweka mchezaji benchi sio makusudi. Itategemea na namna watajituma. Ambaye hatachaguliwa ndo atakaa benchi.
Ila sio kama wewe umeshakuwa kocha kwa siku moja, unaweza kuwa jana.
Kwa kweli mimi sio kocha wa makusudi, nitaweka yule atastahili benchi.
Yakuba alisema atakuweka benchi.
Sawa, mimi sitamweka bench, labda nitaweka Chikola.
Chikola. Na ingetokea mna mechi muhimu, mechi ambayo mnatakiwa muende fainali, ndani ya kikosi cha Tabora United ni mchezaji gani usingeruhusu apige penalty?
Yakuba. Sure.
Yakuba.
Sijawahi kumuona apige penalty. Sijawahi kumuona, sijawahi kuona. So sitamruhusu kabisa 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 apige penalty.
Ingetokea kuna MVP wa malalamiko, yani mlalamishaji bora ndani ya kikosi cha Tabora United, ni nani angechukua tuzo hiyo?
Kuna mchezaji bora?
Mlalamikaji bora ndani ya kikosi.
Sijaelewa vizuri.
Yaani ananung'unika sana.
Mtu anayependa kulalamika, mlalamikaji.
Ah, Andy Bikoko.
Andiko.
Andy Bikoko analalamika sana. Sometimes mimi nagombana naye. Mwache refa, mwache tucheze. Analalamika sana Andy Bikoko.
MVP wa kuchelewa kambini.
Kevin Pemba kapteni yetu ndio kapteni na huyu Andy wanachelewa sana.
Incoming voice call from Grandpa Two Hearts.
Mchezaji wako bora kwa sasa duniani ni nani?
Duniani. Of course mimi ni shabiki ya Barcelona. Of course mimi ni shabiki ya Barcelona. So unajua Lamine Yamal kwa sasa hivi ni Lamine Yamal, lakini
Messi. Lamine Yamal, oh, right now.
Anakusema.
kwa muda wote ni Messi.
Anakusema. Anakusema.
Kwa sasa hivi ni Lamine Yamal.
Yeah, sasa hivi Lamine Yamal.
Ni mchezaji gani ambaye ulikuwa na ndoto ya kucheza naye lakini ukafanikiwa kucheza naye ndani ya kikosi kimoja?
Duniani Tanzania
Mchezaji ambaye ulikuwa na ndoto ya kucheza naye na ukafanikiwa kucheza naye.
alikuwa Mrwanda nadhani Haruna Niyonzima. Sijawahi kucheza naye. Nilikuwa namuangalia kipindi nilikuwa Kongo, nikaja Yanga, kaenda Simba, nimeenda Horoya, kakuja Yanga, nimerudi Yanga, kaondoka.
Kwa mnapishana.
Haruna na choko kama daktari.
Aya, kumaliza na hili. Kumaliza na hili, ndoto gani ulikuwa na ndoto za kuwa nayo utotoni?
Na mimi kwa ukweli nilikuwa na ndoto ya kuwa journalist.
Kuna mtangazaji.
Journalist ya mtangazaji. Nimesoma hadi ikafika muda wa kuanza mambo za mpira, tulikuwa tunagombana gombana na baba, alikuwa anaendelea anaendelea anaendelea. Basi nikasoma kidogo hadi ilifika kipindi ya kucheza, nikaendelea na mambo ya mpira ya, lakini ndoto yangu ilikuwa mtangazaji.
Ni tukio gani ambalo utoto ushawahi kulifanya mpaka baba au mama alikuchapa sana hiyo siku?
Nilikosa kwenda kanisani, ya ndio ilikuwa kama sheria ya kwanza nyumbani, kanisani, shule, kanisani, kanisani, kanisani. Sasa mimi nikakosa kwenda kanisani, nikaenda kucheza mpira, unajua.
Shukrani sana.
Sema unachokipenda. Kitu unachokipenda chochote kile. Kiwe chakula, kiwe mavazi, kiwe chochote.
Chakula wali na kuku.
Mavazi. Yaani unapenda uvaaje?
Nguo.
Jezi.
Yaani unapenda uvaaje?
Nguo yani nguo na aina za nguo unazopenda.
Kanzu.
Mkoa unaopenda?
Go.
Nimesema.
Mkoa unaopenda.
Mkoa.
Go.
Morogoro.
Go. No, Arusha.
Mhm. Arusha.
Kufika fainali. Ndani ya kikosi cha Tabora ni mchezaji gani usingempa apige hiyo penalty?
Yakuba.
Yakuba. Okay, MVP wa ungetaka kuna tunzo ya MVP ya ulalamikaji ndani ya kikosi cha Tabora United, ni mchezaji gani ungempa tunzo hiyo? Ulalamikaji.
Makambo tena.
Makambo. Ni mchezaji gani bora duniani kwa sasa unayempenda?
Messi.
Shukrani sana.
Karibu.